Assalamu alaikum. Leo guys nataka kuwafunza namna ya kiasili, vitu zenye unaweza ukatumia ku massage mahali unasikia ukiwa na maumivu. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza dawa ya mgongo, watu wengi wamekuwa wakiniuliza dawa ya miguu, yani wanaumwa na miguu, na hata kama kuna dawa utapatiwa na daktari ukunywe, lazima utapatiwa na ya kupaka ndio maumivu yaweze kuisha. Na tutaongea zaidi kuhusu kwa nini mtu anaumwa na haya maumivu yanaletwa na nini, na bila kusahau ndugu zangu nawaambianga, enda kwa daktari akuangalie shida yako, alafu ukuje hapa tutumie vitu za kiasili. Hizi vitu hata kama unatumia madawa ya daktari, unatumia creams za daktari, hizi hazitakudhuru hata ukichanganya hazitakudhuru, kwa sababu unaweza ukatumia hii usiku ukilala na hiyo nyingine ukatumia asubuhi na pia ukakuwa uko salama. Kwa hivyo wacheni niwaonyeshe namna utatengeneza vitu zako za kiasili. Hii ni tangawizi, hii ni hel iliki, hii ni msumari ama gloves, na hii ni cinnamon, na hapa kuna zafaran. Zafaran inakuanga expensive sana, zafaran. So hizi zote pamoja na mafuta ya olive oil, ama kama uko na nazi, mafuta ya nazi inaweza ikakusaidia. Kwa hivyo twendeni nikuonyeshe venye nitatengeneza mchanganyiko, na itakuwa inasaidia sana kutuliza maumivu pale, na pamoja na zinginezo zenye nitawaambia zenye zinaweza kukusaidia kukula na kukunywa, ndio ukajua ukaimarisha afya yako. Lakini kwanza lazima uende hospitali ujue kwa nini mguu unakuuma, shida iko wapi, kwa nini mgongo unakuuma, shida iko wapi, alafu baadaye ndio utakuwa unatumia vitu za kiasili. Ukishamaliza kutumia dawa, uendelee kutumia vitu za kiasili ili kukinga hiyo shida isikurudie tena. Kwa hivyo karibuni sana. Guys, tunaanza, nimeweshaweka, then tunaweka mafuta ya olive, na sina mafuta imeisha, kinacha niweke ingine juu tuko na nyingine. Yeah, so tuongeze mafuta. Hii ni olive pure. Olive sometimes unaweza ukapata ziko tofauti tofauti. Ukipata ile pure inakuwa nzuri, na huku mahali tuko kuna kuanga na zile pure. So tunaacha zichanganyikane vizuri. So guys, mafuta yetu ndio hii. Unaona hii star anise, kama unaweza ukapata mafuta ya star anise, hii ni nzuri sana. Mafuta ya star anise inakuanga nzuri sana mpaka kufukuza mashetani. Majini haipendi hii mafuta ya star anise. Kwa hivyo ukiipata ni nzuri sana. Sasa mahali unaweza ipata ndio sijui, lakini nitakuja kuulizia huku kama naweza ipata. Hizo mbegu zake ndani ziko na tumbe, hii star anise iko na mbegu, ambapo hiyo mbegu iko na ndio iko inatoleangwa mafuta. Alafu iko sawa. Sasa iko sawa, alafu unaiacha ipoe. Ikishapoa unaweka kwa chupa mahali. Na hizi vitu hautatoa. Hizi vitu hautatoa, zitakaa na hiyo mafuta, zitakaa pamoja mpaka ifanye nini? Mpaka hii mafuta iishe. So hii ndio utakuwa unatumia kwa kujimassage nayo, wacha ipoe. So guys, nimeweka. Sasa hii tutaweka mafuta ya olive, na kama una mafuta ya olive ya, alafu guys, unaona venye hii ginger, hii ni ginger, ikishika moto unaichukua mahali pana kuuma, Mahali pana maumivu unaenda unaiachia, unaiweka hapo na unatulia na unajaribu kuifinyia. Kama ni kwa mgongo unaifinyia, kama ni kwa mkono unaifinyia, na kama ni kwa mguu unaifinyia, na unaacha inakaa hapo kwa dakika kama 30. We mwenyewe utasikia ukivutwa, utasikia ikikuvuta, sawa? Lakini usiweke ikiwa moto isikuchome. Nitawaonyesha. Guys, mafuta yetu ndio hii, unaiona? Ndio hiyo, na inanuka vizuri, inanuka vizuri sana. So utaweka mafuta yako hivyo, utaweka mafuta yako hapo. Hii tutaivunja mara mbili hivyo. The more inapoa, the more inakuwa konko. Hii utakuwa unatumia kujimassage mpaka ile siku itaisha. Unaweza ukatengeneza nyingi venye unataka na ukaona mambo yakiwa mazuri. Alafu usitake tu tume massage leo kesho alafu unataka upone. Hapana, ni kitu utafanya kwa muda mrefu, ufanye ufanye ufanye, baadaye utaanza kuona mabadiliko yake. Then hizi ni bamia na sijazichemsha muda mrefu, nimezichemsha tu muda mfupi, ingawa ziko na mbegu zilikuwa zimekomaa na mbegu zake pia ni nzuri, lakini si lazima ati ziwe na mbegu, ni ile tu hizi zilikomaa na zitafanya kazi kwa sababu hiyo maji yake ni nzuri na mbegu zenyewe nikizitafuna ni nzuri. Bamia zinakusaidia sana kuleta ile uteute kwa magoti, pamoja na usisahau pia kuendelea na ushauri wa daktari. Kwa hivyo ndio hivyo sasa, vitu za kiasili zina uzuri wake, zinakutibu magonjwa mengi sana. Unajua hospitali utaenda dawa itatibu ugonjwa moja, lakini hizi zinaenda zinatibu magonjwa mengi mpaka zingine haukuwa unajua. Kwa hivyo kula ni muhimu sana. So guys, tumefika mwisho kwa video yetu. Nataka sasa kuwaonyesha, sijui kama mtaona, na msijali, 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 msijali na mazingira. Unajua mimi ni hizi ndio vibamia, mnaziona ni moto. So hizi vibamia ni nzuri sana, nishawa kuelezea kuhusu vibamia, ni nzuri sana na ni moto sana. Sizikuli saa hizi, zinazitakanga asubuhi wakati niko empty stomach, na gonga hiyo maji yake, na si kuwa na nyingi. Guys, nilienda supermarket na nikashindwa kununua kwa sababu zilikuwa expensive sana, mi nikashindwa, expensive sana na mi nikashindwa. So si hii ni ile ginger, si ndio niliwaambia mngoje ipoe. So mi yangu haijapoa, yangu iko tu, si moto yani, juu ni ya kuonyesha. Unaona ukiweka hivi ikiwa warm, unaweza ukachukua kinguo ndio isiende direct kwa skin, maybe isikuchome. Sawa, sijui kama unaelewa. Hivi iachie mahali pana kuuma, iache. Iache kama dakika 30 minutes. Iache. Itavuta. Kuna itavuta hiyo kitu yenye iko hapo inakuuma, itavuta. Na utakuwa sawa na utakuja kuniambia. Nilishawaonyesha lakini sikuona kama iliwabamba, lakini nilishawaonyesha. Unajua mkichoka, usichoke na mwili yako. Na usifanye leo. Unaona hata saa hizi naashwa. Unaona venye Vicks inakuwashanga, hivyo ndio ukiweka ginger itakuwasha hivyo na utakuwa sawa. Haya, ile mafuta yetu si ndio hizi? Si ndio hii? Utaiacha tu kwa kachupa na inanukia vizuri kabisa kabisa. Utakuwa unachukua mafuta yako, ndio hii aloe vera inakuanga imebarikiwa sana. Una massage mahali pana kuuma, unakandwa na mtu anajua kukanda. Sawa? Kama ni kwa mgongo unakandwa vizuri. Mashallah, mimi guys, wacha niwaambie. Mi tangu nikuje Gulf sijaifanya kazi kwa madamu, nafanyanga kwa wamama wakubwa. Sasa hawa wamama wakubwa huanga ninawakanda. Juu unajua tu wamama wazee wanakuanga na shida shida za hapa na pale. Ukimkanda vizuri Wewe ni hivyo, hiyo ndio ni kazi yako, but haikuangi part ya job yetu, but mtu akikwambia umumassage, utamumassage. So kwa kumassage nimelearn vitu nyingi sana kuhusu kumassage, na shukuru. Na sometimes naambianga wenzangu wenye tunafanya job pamoja, tupendi kupika na tupendi vitu kama kumassage, waga tunakataa na tupendi, but sometimes unaweza ukalearn na ukalearn kitu yenye inaweza enda kukusaidia baadaye, ama hata ukaeka ka job kako ka kumassage. Kwa mfano kama mimi naweza taka sana kuenda nikienda nyumbani kumassage wa mama wawili watatu, maybe umeona mama ni mzee, maybe anasumbuliwa na shida kama hivyo venye umesema kwa mguu. Guys, unyayo wa mguu ama feet, hapa kwa feet inakuanga imebeba system yote ya mwili yetu, inakuanga hapa kwa mguu hapa. Upende usipende, uamini usiamini. Kwa hivyo hapa kwa mguu, na wenye walikuwa wanasema wanaumwa na mguu, sasa msikize kwa makini juu sasa ndio tumeanza. Kama unaumwa na mguu, chunguza sana, daktari akwambie enda hospitali uambiwe shida ni nini, kwa sababu si kawaida ati tu mguu ikae hivi ianze tu kukuuma bure. Hapana, lazima kuwe na shida. Kwa mfano, mimi kuna mtu ninajua ako na shida ya mguu, anaumwa na mguu, na shida yake tunajua ni nini, juu ya cholesterol, ako na shida ya cholesterol. So unapata miguu za huyo mtu zinakuwa moto ama sometimes zinakuwa baridi. Unaona, juu kuna veins hazipeleki damu vizuri. Na ndio mnaonanga sometimes nikiwaambia kuna vitu nikiwaambia, nikiwafunza nawaambianga ni nzuri kwa kufanya ile damu isirculate vizuri kwa mwili yako, inakuanga muhimu sana. Kwa hivyo kama uko na shida pia ya cholesterol, miguu pia zinaweza kuwa na shida, cause maybe kuna damu haifiki kwa mguu, juu hizi kuna veins zingine ni ndogo sana, unaona, na hiyo pia inaweza ikakuletea shida ya kuumwa na mguu. Kuna wengine weight inakuwa kubwa sana, unakuwa ni kama hauko balance vizuri, utaumwa na mguu. Unaweza ukakuwa kuna madawa unatumia kwa muda mrefu na ikakosa kuumwa na mguu. Unaweza ukakuwa hauna vitamins kwa mwili kama B12 nawaambianga ni muhimu sana, na vitamin ni kitu nzuri sana kwa mwili yako. Ukikosa vitamin utaumwa, mwili ita change. Vitamin ndio inatufanyanga tusiumwe, unaona, miili yetu ikue vizuri. So guys, hiyo ni kitu moja unafaa ujue. So wakati unasema unaumwa na mguu, lazima uende hospitali uangaliwe ni nini mbaya, kwa sababu mguu haiwezi kukuuma bure. Ama labda kama sisi venye waga tunachoka sana, kuna ile umechoka, umesimama, umefanya kazi, utaumwa na mguu. Hiyo maybe utaelewa ni juu ya kufanya kazi nyingi, ama kama wakati uko weight iko juu, hapo unaweza ukaelewa ni kwa nini unaumwa na mguu. Lakini hivi bure bure, lazima upate ushauri wa daktari ujue kwa nini unaumwa na mguu. Unaona, wakati mwingine unaweza sikia mguu hata unakufa ganzi, na unasikia kudunga dungwa. Hiyo inamaanisha kuna kitu mbaya inaendelea, damu haiendi vizuri, ifiki kwa mguu vizuri. Kwa hivyo si kitu yani ya kawaida, na kuweni mnapata ushauri wa daktari ndio mjue venye mtajitibu vitu kama hizo kabla ijakomaa upoteze miguu zako, unaona. Haya, ingine ya pili, angalia vyakula zako. Niliwaambia ile kitu unakula ni muhimu sana. Kama wale watu wanakunywanga pombe sana, utapata wanaumangwa na mguu sana, kwa sababu wakati umekunywa pombe, damu inaenda mbio. Damu ikienda mbio, kuna zile veins ndogo hazitapeleka damu kwa miguu, alafu utasema unaumwa na miguu, wewe ni mlevi. So vitu zingine mnafaa unaenda hospitali ndio daktari anakuexplainia. Mimi sikuangi daktari, lakini mimi tu ni mshauri tu, na ndio unaonanga nikiwaambia muende hospitali, sawa? Na uzingatie vyakula zenye unakula zikupatie madini yenye unahitaji kwa mifupa, yenye itakusaidia ku low cholesterol yako. Kama ni madawa unatumia za hospitali, maybe madawa strong, utamwona daktari akuambie ni nini cha kufanya, sawa? Haya, kwa upande wa pili, mgongo. Hizi video nimezishikanisha mbili, mgongo na miguu, kwa sababu watu wengi wameniambia kuhusu miguu, mgongo. Mgongo nayo.
Huwezi ukaumwa pia na mgongo bure, labda kama umechoka venye sisi huchoka, utaumwa na mgongo. Na mgongo ziko types nyingi, na ndio maana nawaambianga lazima uende hospitali. Ndio daktari akupime ajue ni mgongo gani. Ni mgongo ya period, wamama tunajua mgongo ya period. Kuna mgongo ya infection, kuna mgongo ya figo, kuna mgongo ya kuchoka. Sawa, na pia kuna ile hormones zimeharibika, unaweza ukaumwa na mgongo. Unaona? So hizi vitu zote mnafaa mlearn, mjue. Unaona? Na ndio naambianga mtu aende hospitali uangaliwe shida ni nini, kama ni infection utibiwe, kama ni hormones ziko poa upatiwe dawa zikuwe balance vizuri, kama uko na shida ya figo ama mawe zianze kutolewa na mapema, vitu kama hizo. Kwa hivyo hata ukikuja hapa nikikwambia hii ni nzuri uende ujimassage, itakusaidia kama ujenda kupimwa na daktari ndio ujue shida yako. Hii tu ni ile itakusaidia kama uko na shida ndogo ndogo, itakusaidia ile kutulia. Na pia kuna ingine hata nimesahau, aloe vera. Nilionyesha mwanzoni, aloe vera ukiweka kwa maji, kwa moto ama kwa makaa ama tu kwa stove ama kwa gas, ile moto uko nayo, alafu uguzishe mahali hivi na towel, niliwaambia ni nzuri sana. Sawa, inachoma. Hiyo ndio tunasemanga kuchoma, inakuchoma na pia ni nzuri. Kwa hivyo guys, kama hizi vitu zote nimesema, utajaribu, utakuja kuona mabadiliko baadaye. Sawa, ufanye leo, fanya kesho, wache kuwe ni mazoea. Hii mafuta kabla umalize utakuwa umeona change. Na nikawaambia hii kuumwa na miguu pia inaweza ikakuwa ni sumu. Uko na sumu nyingi kwa mwili ambayo inafaa itolewe. Venye mnaonanga nikiwaambia mkunywe vitu za kutoa uchafu kwa mwili. Niliwaambia star anise siko hapa, niliwaambia ni nzuri kwa kutoa sumu kwa mwili. Na nikawaambia zile dates za black, nikawaambia ni nzuri kwa kutoa sumu kwa mwili. Hizi vibamia mnaona ni moto, hii kitu siwezi nikashika. Hizi vibamia ama ladies finger ni nzuri sana pia, zinatoa sumu kwa mwili na pamoja na manufaa mengine mengi. Guys, juu unaona huku sisi tunakuanga shughuli na huwezi ukastop mtu kuendelea na kazi yake. So guys, mpone mwenye ako na shida, jaribu hii aloe vera. Unaweza ukapata pale Kenya. Hakuna kitu yenye hii nimefanya huwezi ukapata pale Kenya. Ile yenye unaona ni ngumu kupata, enda Eastleigh, Eastleigh kila kitu iko. Enda utafute mtu mwenye anajua kumasaji, kama ni mume wako, kama ni mke wako, na wamama mjue namna ya kumasaji ndio mkuwe mnajisaidia nyinyi wenyewe kwa wenyewe pale nyumbani. Na huku miguu kwa vi nini feet, huku kwa miguu kwa feet, yani ni nzuri sana ukijua mtu mwenye anajua kumasaji na kucheza na hizo area. Na wakati mwingine kanyaga tumawe, sawa, usi saa zote si kuvaa viatu, enda mahali rough, udungwa dungwe na tumawe twingine hapo tunadunganga mtu, ni tuzuri, tutakusaidia na utaendelea kuimarisha afya yako. Mpone na msisahau kusubscribe na kulike. Vitu nzuri zinakuja guys, mkange tu hivi juu vitu nzuri after vitu nzuri zinakuja za kuimarisha afya na ngozi yetu, ndio tukue vizuri. Hizi vitu zote ni neema Mwenyezi Mungu ametupatia bure. Kwa hivyo naona watu wamemaliza kukula, na waambianga mimi wakati natoa video wakati natoanga video ndio inakuanga time yangu ya kukula. Na sometimes guys, wacheni niwaambie, sikulangi. Sahii nikiitwa sitakula, inaisha hivyo juu yenyu. Sometimes kunywangi chai, naanzanga kuwapatia story kama watu wa TikTok. Naanza story pale za kuelimisha, unapata ile time ya chai imeisha na ninaitwa na ninashinda njaa. Kwa hivyo wakati huja like, Mungu anakuona tu. Na wakati huja subscribe, ujue Mungu anakuona, kwa sababu hii yote nafanyanga ndio tuelimike. Kwa hivyo sometimes naumianga ndio nyinyi mfaidike. Sawa? So ukiona hii video like tu. Ukilike najua huyo mwingine ata subscribe. Juu ukilike itafikia huyo mwingine wa kusubscribe. Sawa? So barikiweni sana na mpone na mpende vitu za kiasili.
Vitu za kiasili zimenibadilisha sana na nimekuwa bora zaidi. Guys, msijalingi ni luku yangu. Hii luku mtaniona nayo mpaka ile siku mtaisikia nimeingia ndege, nimeenda kwetu Kenya. Ndio mtaacha kuniona na hii luku. As long as niko huku, hii luku mtanizoea, munizoee, munizoee. Na ndio mimi nasemanga mtu munipende venye niko. Na hizi tu matangari zangu, venye tu niko munipende hivyo. Na munifollow tu hivyo, msubscribe tu nikiwa hivi hivi niko, kwa sababu nawaambianga huku sio kwangu, niko Waiguru, na hatuwezi tukavaa venye tunataka, lakini tunavaa pia venye dini inatuamurisha. Kwa hivyo guys, bye. Msisahau ku subscribe.